Kwa hiyo neno tunaona huyu mwanamke kwa neno la Mungu hatupatiwi jina lake. Kwa nini? Wakati unapitia mambo magumu, jina huwa inaondoka. So watu huwa wanakuidentify na ile shida yenye unapitia. Praise God. So nini, huyu mwanamke jina yake haijaandikwa kwa sababu alikuwa amepitia uchungu. Na as we know in the law of Moses, in the book of Leviticus 15:25-27 inasema ule mwanamke alikuwa ananyesha alikuwa unclean. So mtu yoyote angemshika alikuwa anapatwa na unajisi. Praise God. So hivyo ni kuoneshana huyu mama alikuwa lonely. Ile area yenye alikuwa neglected, as in, alikuwa ameondokewa na watu wote. Juu hakuna mtu angependa kufanywa mnajisi. Praise God. So alafu hizi miaka 14, hivyo ni kuoneshana huyu mama alikuwa in a long battle. Praise God. Alikuwa kwa vita kwa miaka 14. Praise God. So haimaanishi umekuwa ukipitia hilo jambo kwa wakati mgani, lakini hata kama ni vita ama ni jambo ama ni amani yako imekuwa ikikusumbua kwa muda mrefu, miaka 12 imefika mwisho. Praise God. Kwa sababu huyo mama kwa hiyo kunyesha, kwa hiyo alikuwa nayo when she was bleeding, watu wengi walimuona yeye ni unclean, marafiki zake wakamuondokea, as in akakuwa lonely. So ile what was pushing her ni hope. Alikuwa na hope in God. Praise God. Ndio tunaongea kuhusu hope na faith. Huyu mama kama hakuwa na hope, even if you are going through hardship, even if you are in a hard situation, don't lose hope. Praise God. Don't give up. Kama huyu mama ange give up in that situation, angeanza kusema, "Oh, mimi nimefika mwisho, oh, sasa mimi kama kila mtu anipendi nitajua," angeishi tena? Hangeishi tena, juu angekuwa ame lose hope. So no matter what you are going through in your life, no matter what you are going through kwa wokovu wako, no matter what you are going through kwa familia yako, don't give up. Praise God. There is hope in God. Those who trust in God, there is hope in God. Just we amini Mungu na umtegemee. Trust in God. Hakuna pali tumeisoma kwa Bible Mungu ashaifail watu wake. Praise God. Wakati Mungu aliitoa Israelites Egypt, wakati walikuwa wanateseka, hakuacha kwa barabara. Mungu hachokeshwi na watu wake. Even if walikuwa wanafika mahali wana complain, "Oh Mungu tupee nyama," Mungu anawaletea nyama. "Oh Mungu tupee maji, sijui nini. Oh Mungu unaweza turudisha kwenye tulikuwa tunakula marenge, tuko sawa." Praise God. Lakini Mungu, God never give up. Mungu hakuwaachilia juu ya maneno yao. So even if you are going through hardship, even if you are going through hard things in your life, Mungu hatakuachilia. God is the Father who never fails. Praise God.
Amen.
So sasa huyu mama, okay, hapo next tunaona kwa hiyo situation alikuwa amejaribu usaidizi kwote. Praise God.
Amen.
Alikuwa amejaribu kutibiwa na madaktari, alikuwa amejaribu kutafuta kwenye ataponyekea, lakini wote walishindwa. And the word of God says, the more alikuwa anatafuta usaidizi, the more alikuwa anakuwa worse. The more alikuwa anajulisha watu zile mambo zenye anapitia. Juu si tumesema hakuwa na watu karibu, juu watoto walikuwa wamemwacha. The more alikuwa anatafuta usaidizi, ndio alikuwa ana get worse. Hiyo ni kuonesha aje? So zile mambo zenye umekuwa ukipitia, maybe unajaribu kutafuta solution, maybe unajaribu umezunguka sana ukitafuta solution kwa watu. Praise God. Watu wanaweza chokeshwa na wewe, lakini Mungu hatawahi chokeshwa na wewe. Praise God.
Amen.
Haijalishi ni magani umekuwa ukipitia ama umelose vitu ngapi. For the word of God says alipoteza pesa, akapoteza watu wao, akabaki peke yake, jina yake yenyewe ikapotea. Juu kwa Bible hatujaambiwa alikuwa anaitwa Wambui, hatujaambiwa alikuwa anaitwa Mary, tumeambiwa a woman. So huyu mama alipoteza jina yake.
Akapoteza pesa zake, akapoteza marafiki, akapoteza relatives, lakini still alikuwa na hope in God. So no matter what you lose in your salvation, kuna watu wengi wana losingi ukianza kuamini Mungu, maybe una lose friends, maybe ile place yenye unafanya kazi, maybe unaanza kulose, unaanza kusema, "Hey, huyu hapana, huyu anajifanyanga anaomba nini." But even if you lose friends, even if you lose finances, even if you lose everything, don't lose yourself. Praise God.